Ulikalia chapo, ukaleta kwa meza.
Usiniache.
Ni nini wewe?
Tulia, tulia.
Tulia.
Muriuki, zuia, zuia hizi nini.
Hata siwezi bishana na yeye mimi.
Ni nini bana huyu msichana ule umemwita afanye
Ngoja, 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 ngoja.
Najaribu kuokoa Muriuki, anaona kama namdanganya.
Wewe toka.
Tulia.
Wewe toka.
Ulikalia chapo ukaleta kwa meza shuali. Chapo. Oh. Ndio maana tumbo inanumanga siku hizi, acha nikae chini. Mtoto attack.
Ni nini?
Tuko tayari? Once again, ladies and gentlemen, welcome to the best online TV station. Of course, it has to be PASTA SHOW. I hope you're all fine, you're doing fine, and of course, this is amazing. Deep allegations, deep allegations. Nataka tu kwanza niulize Muriuki mwenyewe, do you agree with the allegations ama utasema allegations are just too fake to believe?
Hizo allegation nakataa, zimekukiwa. Hizo ni fake allegations. Nakataa.
Nataka urudie kila kitu hapa hivi, Pauline akiwa hapa hivi, eh? You go head on na umwambie tu live.
Muriuki, unaruka na ulikuwa unashinda kwa nyumba ya Mo. Ukikuja ukilala hapo, mkinipatia watoto nikienda kukaa na hao huko nje. Pauline, mbabasi wako anaruka.
Baba zangu anaruka jama, ni vitu za uongo unakuja kusema hapa wewe tena.
Aje. Kumbuka siku yenye alikuwa anatuletea shopping, nini kila kitu, ukiniambia nichemshe maji, chai nimpatie tukamwekee hizo madawa. Unakumbuka ukiniambia niwekee hizo madawa kwa ndani ya glass? Na hiyo dawa zako ni zinakuanga kwa zile bag.
Madawa gani tena unaongelea hapa?
Ni ulisema sijui ulitoa, ni ulisema ulitoanga sijui Ukambani huko Mweni alikuletea.
Dawa zangu gani? Ati mimi nilikwambia.
Kwanza uniambie ni zile vitu yenye Mweni amekupatia, ati enda kwa bar ukachukua zile vitu yenye Mweni alikuwa amekupatia.
Mweni mgani tena?
Mweni sijui ile rafiki yako mnyokasa.
We.
Unakumbuka siku yenye ulikuwa kwa bafu ukaniambia kuna vitu yenye inafaa Mweni aende akupatie, kuna demu yenye anaita Mweni, ukachukua vitu kwa hapo nje kwa gate. Nikaenda nikachukua vitu yenye zimefungwa fungwa. Alafu Muriuki akikuja kwa nyumba unaniambia nichemshie maji and then niweke, wewe mwenyewe utakuja kuweka shuge.
Ni gani unaongelea hapa?
Ni zile vitu sasa.
Zile vitu gani?
Pole.
Kwa specific vitu gani unaongelea by the way, Fanis?
Mimi sijui kama ni sukari ama ni baking powder ama sijui ilikuwa inaitwa masala ama inaitwa tangawizi. Mimi sijui.
Ala, umeshindwa kwenda Uganda wewe ama shida ni nini?
Hizo vitu mimi si eti nimeshindwa kwenda Uganda, sasa alinipatia.
Una fare? Una fare?
Sasa nililipa.
Na unangoja?
Sinaongoja kila kitu ajue, hata mimi nilikuwa nakuja kumwambia ukweli vitu yenye alikuwa tunampatia kwa nyumba yako.
Ati vitu anakuja kujua ukweli vitu gani nilikuwa nampea kwa nyumba yangu?
Na vitu yenye ulikuwa unampatia kwa mboga za kienyeji. Kwanza ulikuwa unaniambia weka kidogo tu. Wakati uko busy unamuongelesha unaniambia niwekelee juu, alafu nakuja unampelekea chakula kwa dining.
Uko sawa?
Normal.
Ni nini tulikuwa tunakoroga? Sema ni nini?
Si ni hizo vitu nilikuwa nataka sijui ilikuwa ni mimi sijui ni nini, kwa sababu Uganda tuonangi vitu ikifunguliwa kwa makaratasi and then mtu anaweka kidogo hivi kwa mboga na tani.
Vitu gani? Kwa nini nimekuwa mshosho? Wait, nimekuwa mshoshoni wa kufanya hiyo ujinga.
Msichana.
Mimi hizo vitu hata si believe in it.
Au
Unaniambia nini? Uchawi nilikuwa nafanya uchawi kwake ama ni nini?
mimi sijui kama ni uchawi, juu mimi nilikuwa nafikiri ni chumvi ama sijui ni nini, mimi sijui hizo vitu.
Chumvi si inawekwa kwa nini? Iko na place yake ya kuwekwa.
Na mbona ulikuwa unaniambia ni vitu kama inaongeza spice, ni chakula iko like kali hivi?
Mimi nilikuwa nakwambia, mimi nilikaa chini na wewe Fanis, niruke.
Kwani sasa mbona unaruka?
Nini? You are forcing me to say kitu yenye sijafanya.
Unaruka nini? Muriuki, nikwambie ukweli, hizo vitu kwa tunakuwekea kwa chakula, kwa maji, kwa chai na kuwekea kwa hiyo mboga za kienyeji. Kwanza hiyo mbuzi ulikuwa ukipenda kukula.
Wait. Wait. Ngoja.
Hey.
Muriuki amekula kwangu mara ngapi? Si ni once alikunywa tu chai.
Hiyo ndio
Once aje? Si ni
That's the question.
Alikunywa tu chai.
2 months, 2 months Muriuki.
And let me ask you, a young lady. Wakati nilikuwa nakuja kwa hiyo nyumba, the man of the house alikuwa ameenda wapi?
Hawa walikuwa wamekosana.
Walikuwa wamekosana.
Walikuwa wamekosana hata kuwa anakujanga. And then sasa uko unakuja hapo na gari unaiweka, saa zingine unapatikana mnaenda mnakula na upate chakula, mnaenda mnashinda kwa room mnalala.
Haya.
Saa zingine nakuja kufungua nyumba saa 8 ya usiku.
Wakati mimi nilikosana na Mo, nilikuwa nakaa kwa hiyo nyumba, nilikuwa na mauchungu mingi, nilikuwa most of the time nalala.
Sikuwa natoka hadi nje.
Kwani uko unaenda kazi? Uko unaenda kazi?
Sikuwa, niliomba kazi, niliomba ruhusa kazini, sikuwa naenda nje. Unajua hata inanishangaza ati nilikuwa naweka vitu gani. Uko sawa wewe?
Na
Niko sawa.
Uko
Sometimes
okay.
sawa, wacha
unaniambia nisijaribu
Ni sawa.
kunipea headache zako.
kuchemsha nisichemshe maziwa chai.
Mimi nauliza young lady, ukiangalia huyu Muriuki kwa hapa saa hii na ule Muriuki alikuwa anakuja kwa hiyo nyumba akipewa hizo vitu mnasema sijui poda, alikuwa mwenye alikuwa anakuja kwa nyumba kwa hapa ama yuko hapa?
Ni Mrioki huyo mmoja mwenye ako na kichwa yenye imekaa makona kona. Ni wewe, kwani Mrioki mgani na masikio kubwa yenye imekaa hivyo?
Are you abusing me tena? Kichwa.
Hapana, sinaongea ukweli.
We uko na mambo.
Kichwa imefanya.
Si ni ule
Oh.
Huyu ako na mambo.
Mrioki moja.
How many years have you been in this country?
Ah, mimi nimekaa 2 years nikifanyia Pauline, lakini shangaa niko na mbaba mwenye anakuja
Oh, 2 years. Sawa.
Mimi nimekutoa mbali, nimekutoa mbali Fanis, hata una aibu, una adabu kuniekelea vitu kama hizo.
mwenye ako na tumbo. Sina mimi kwanza, unajua nini, wacha nikwambie wewe mama wewe.
Wacha kuniambia hivyo, wacha kuniita mama.
Wacha kunigonga, sitakuogopa mbele hii kamera. Kwani mtakuwa mnabisi wasichana wa Uganda wamewakosea nini wa Kenya?
Rudi Uganda unafanya nini?
Sirudi. Mimi kwanza nimeshaomoka. Alinipa 40,000 ninyi ungeweza kunilipa. Ulikuwa
Wacha niseme,
Ulikuja
unanilipia pesa
wacha nikwambie kitu moja.
nini?
zangu wewe.
Wacha nikwambie sasa aendi, amenipatia kitu yenye sijawahi ona, kitu mzuri. Kuniambia tu ukweli venye kulikuwa kunaenda, utaishi na mimi, unasikia? Hakuna
Asante, asante.
Where?
mahali unaenda. Hakuna mahali anaenda.
In my home. Ama kwenu huko ama kwa nyumba boma yangu?
Kwetu.
Okay, sawa.
Alikuwa anatafuta place ya kuishi.
So mimi nauliza
So alikuwa anatafuta ka excuse aniekelee vitu za ujinga.
Na wewe wacha nikwambie. Na hebu nyamaza kwanza.
Stano, nikwambie nini? Si nilikuja nikaripoti hapa kwa sababu mama hakuwa kimama. Kwa sababu kilikuwa na wanaume wengi. Na
Kitu kinaongea ni
Wewe
Tulia, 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 tulia kidogo. Wewe hapana, hapana. Tulia, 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 tulia security.
toka.
Tulia, tulia, tulia. Tulia.
Wewe toka. Oh.
Tulia, tulia, tulia.
hiki mama kina mnipe niue huyu Mkenya, niue huyu Mkenya, niue huyu Mkenya.
wewe kaa wewe, kaa chini. Kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Ah, sikai.
Kaa chini.
Wewe ananiweka nini?
Usilie, kuja hapa.
Inafanya nini?
Hao hiyo ndio Kenya. Sasa hiyo ndio Kenya hiyo.
Wewe acha wachana na mimi nini?
Hiyo
Please, please, please.
ndio Kenya hiyo.
Sasa wewe unafurahia nini na wewe ndio chanzo cha hii maneno?
Unajua I'm wondering why what are you fighting for?
Ngoja, analeta nini sasa ati mimi nimefanya?
Ni mchawi.
Oh, mlikuwa mnataka kitu kwa chakula
Mimi ndio nilikuwa
Ni nini?
Chini hapa.
nikiweka.
Huyu hata asikushtue.
Imagine, wacha nikwambie, unajua nini?
Wewe kaa hapa chini, wachana na huyu.
Mimi nitamgonga.
Huyu kama ni mchawi ni mchawi, wachana na mchawi.
Imagine hata kuna hizo Mrioki, twende kwa hii nyumba kama hiyo baki haitakuwa na hizo vitu, kama hizo baki haitakuwa na hizo vitu.
Nimefanyia vitu mingi sana alafu from nowhere anakuja kuniekele. Wewe achana na mkono wangu ala.
Twende saizi kwa nyumba yake, niko na hivi hata polisi wakikuja, ni mchawi, ni mchawi.
Wachana na mchawi. Wachana na mchawi aende kivyake.
Hata una venye amekonda anaonangi na amekula mabwana wote, mabwana wanne wote, si ndio?
Kukonda nini? Hii ndio mwili yangu, huwezi niambia nimekonda.
Imagine alikuwa anapewa ulikuwa unapewa 15,000.
Huwezi niambia.
Please, please.
Ulikuwa unapewa 15,000.
Huwezi niambia nimekonda. Siwachane na mimi nitakugonga.
Anapewa 15,000 analipa 7,000.
Angalia, tufanye hivi.
Wanaume kuanisha wote.
Achana na mkono wangu.
Angalia, napenda amani kwa kamera. Tafadhali kaeni chini.
Mara pasta.
Kaeni chini kwanza, napenda amani.
Mara mo.
Kilikuuma.
Young lady, can you have a seat?
Mara kuna kijana mwingine kwanza, kuna kijana mwenye alikuwa anafanya naye biashara.
Napenda amani sana.
We, mchawi.
Angalia.
Huyu msieni, huyu mwanamke msimuone hivyo.
Keti, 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 keti.
Tuketi, ketini hapa.
Ni mchawi.
Nitakugonga wewe.
Angalia, kaa hapa chini, kaa hapa chini kidogo.
Nitakugonga.
Mrioki, hebu kaa hapa. Keti hapa.
Hapa.
Keti hapa.
Mimi kukaa chini nakaa kufanya nini? Nikaa hapa kusikiza false allegation about my life.
Hapana. Unafaa huyu mwanamke achukulie hatua kwa sababu yeye ni anaroga watoto wa watu.
Ni mchawi. Anaroga wanaume wenyewe.
Hatua gani?
Wewe ulitoka Uganda, umekuja.
Mwezi niita hapa kufanya such thing.
Wewe nyamaza na wewe ulishindwa na kwako, wachana na kwingine.
No. No, kwangu hapa I'm a man of my own principle.
Ati naye ati unamchukua, wacha niende nikae naye.
Whereby
Ukae na yeye, ukae na huyu mtu.
Nakaa na yeye, nitaishi na yeye.
Huyu mtu labda anataka bwana yako.
Unajua nini kwanza?
Wacha nishakupea bwana.
Unajua nini?
Anataka mume wako.
Wewe ndio ulikuwa unamtaka juu ulikuwa unamwekea vitu vituko.
Nilikuwa namwekea vitu gani? Are you sure?
Ulikuwa unamwekea tumete.
Are you sure?
Pauline, my ex boss, twende kwa nyumba kama saizi handbag yako haina hizo
Ndio udhingithia kitimba vizuri.
Don't call me my ex-boss.
vitu. Unajua hata baba, unajua alikuwa akinonanga day by night na shanga kwa sababu hizo vitu nyo ulikuwa unamwekea.
I'm not.
Mara unaenda kwa room hata hakuanga na aibu. Imagine inawe zinapatikana kwa kitanda ya Mo.
Ati mimi wewe.
Ni mimi nitakudunga dunga kwanza. Wakenya wa Uganda tunakuanga vipi? Nataka kudunga hawa wanawake wa Kenya hawa.
Dunga. Dunga, ndakubeba nikuvuruta.
Ndio maana uko na wanaume
Naona hiyo kitu.
Wewe tu
Hiyo kitu ndavuruta.
wote unatumia kuthingithia kitimba na hizo mete zako, si ndio?
utanipata wapi? We, imagine hata bwana.
Hebu kaa hapo, wachana yeye, wachana yeye na hiyo uchawi yake.
I'm wondering what are they fighting for? Wanapigania nini?
Imagine nimesema ukweli
Ni wewe.
Mimi?
wake.
Ni wewe, hakuna tu.
So, wacha nikwambie, unajua Wakenya ni watu wapendi ujinga.
Na huyu mfanyakazi huyu unasikia mke wangu amemchukua aende akaa na yeye.
Ndaishi na yeye
Asijue tena kwao ama kwangu.
kwangu.
Kwa maana tayari huyu kama tayari anasema kwamba
Huyu usimkubali, ni wewe ndiye anataka. Kama anaweza ongea mambo ya uongo kunihusu, ni wewe tu ndiye anataka.
Mimi guy, si Waganda tuchukuange mabwana za watu,
Na kama
Nani alisema?
atuchukuange mabwana za watu. Wewe ndio kifagio.
Nani alisema?
hapa.
Nasikianga kifagio iko Koinange Street
Nani
Hebu nikuulize,
Nairobi.
alisema?
hata akimtaka shida yako ni nini ushamchukua?
Oh, mimi hata inihusu.
Na sasa na shida yako ni nini?
Do I care?
hey, bwana kweli.
Shida yako ni nini? Ndio maana siku nyingine hebu sikia Stano, siku nyingine huyu mzee ananiambia ameenda safari.
Kwanza na hali yenu.
Alikuja na kangoza kengine ka red.
Exactly. Kwanza ni
Nikamuuliza, hii ngoza na wewe ni baba mkubwa umetoa wapi? Unaona? Na ngoza yenyewe si mpya, ngoza yenyewe imegasha hapa katikati.
exactly.
Anaweza niletea ngoza yenyewe imegasha?
Ngoja kidogo mke wangu.
Exactly. Kwani unajua hadi ngozi yenye
Haya, siku nyingine ukakuja ukiwa na nini, ni kama unanyesha. Nikakuza kwani siku hizi unanyesha? Kumbe unaenda kwa wenyewe, unafanya fanya vituko zako, unaletea pandi yako nini? Ngoza yako imejaa mnyesho. Hizo ni tabia zenye mlikuwa mnafanya, si ndio?
hizo vitu mimi wasifanyi kwa maisha yangu.
Kwanza Stano, hii haitaishia hapa.
Hizo vitu
Lazima nitafute Mo nimwambie kila kitu venye kuko kunaendelea.
Unyeshangi? We.
Juu Mo hata hakuwa anajua hizi vitu.
Unyeshangi? Ufanyangi hizo vitu unyeshangi?
Ndio ulifanya mwaka kata. Wewe kwanza huyu mbaba wa Kenya huyu.
I don't know why unapigana.
Hapana.
Hawa wasichana
Lazima Mo ajue. Nitasema kila kitu kwa Mo.
Usifanye.
Nitasema kila kitu kwa Mo.
Nimekwambia usiniguze.
nimekuambia sono, pesa inaongea.
Ala.
Sasa pesa ninaongea unaenda kuchukua mangodha zenye zimenyeshewa hapo unaniletea.
Hiyo wanapigania pesa yangu. Na unajua kwa kweli hii
Usifanye nikukosee heshima na wewe ni baba wangu.
Pigania wewe nao acha kujidai hapa na mapesa.
accusing wanapewa.
Pesa ni nini?
Sikiza kwanza young lady, kaa chini usikize maneno.
Nikai sikai.
Kaa chini.
Siwezi kaa chini Stano bana.
Madai imeisha.
Siwezi. Dawa gani?
Nilikuwa nawekea mbaba wa nyana acha watoto wake.
Dawa gani?
Ziliona ya kwanza madawa ya kwanza iliisha na Mo, ikaisha na Pius, ikaisha sasa na Eric. Sasa imeisha kwa Muriuki.
Imagine kwanza Stano, kwanza kuna huyu kijana mwenye anaitwa Pius.
Utatafuta nani mwingine? Chukua Stano basi.
Pius kwanza alikuwa anakaa like kijana wa shamba boy. Sijui huyo kijana alikuwa anakaa aje. Akikuja kwa nyumba hata hajui kukula, anamwaga mwaga chakula mshene tu mshene.
Kama kispeshio.
Alafu baba alikuwa anampeanga pesa juu, sijui niseme kila kitu nilikuwa kwa nyumba. Mko mnanifinyilia jini tuko mfanya kazi ya.
Unakumbuka before hata uendelee hilo jambo unaongea hilo, kumbuka ukijua kwamba mtu amekuchukua ndio uishi na yeye ni mke wangu, unaenda kuishi na yeye either kwangu ama kwao. So usije ukaharibu.
Kwetu.
Na unajua
Promise utanipeleka kwenu juu kwa huyu mbaba mimi sitaki nini nikae kwa
Kwetu. Kwetu.
Msichana
huyu.
Wachana na huyu. Huyu anajidai na pesa yake, anajidai na pesa yake.
umemweka kwa nyumba.
Wacha tuone hizo. Nimekupatia heshima hizo miaka zote. Usifanye niangushe hiyo heshima yako yote chini. Na hizo pesa zako ndio
mimi
No, yenye una experience, yenye unafurahia kwa maisha yangu.
zimekupatia kiburi.
You're going to experience the same in your house.
mwambie.
Furahia.
Na wewe mke wangu usione mambo kama haya, uone nyumbani kwenu ndio kunafaa.
Furahia mama.
Wewe rudi kwako, tengeneze maisha.
Nilikwambia siwezi rudi kwako, lazima tuende hosi tupimwe.
Wewe unapasha kwa unamaanisha
Nywele anaweza kuruta nywele itoke yote.
Kwanza unakumbuka siku nye nini ama alikwambia uko na ugonjwa super gonorrhea, sijui nini.
Wacha kunia point ati nakumbuka. Ati
Super gonorrhea.
wewe angalia.
super kana
Gonorrhea.
Hey!
Please, please.
wewe toka usiniache.
Utakuja
Ah,
Atavunja security watu mguu.
hey.
nimesema niache.
Hey.
Allah.
Atavunja Muriuki, hebu shikilia mali yako.
Hey. Hey. Angalia sasa. Nani?
Shikilia mali yako.
Ah, mimi usinishike.
Angalia, angalia, angalia.
Nimesema usinishike.
Kaa chini, kaa chini.
Funia takugonga.
Kaa chini. Tulia, tulia, tulia.
Security mwache, usimumishandle.
Tulia, mimi naongea hapa, tulia.
Ki nini mshene?
Aya, nyamaza.
Huu ni nini mshene? Usimkataze.
Nyamaza.
Wewe ungekuwa umenilipa hizo pesa zangu singekuwa nimeacha.
Angalia. Nyamaza. Angalia.
Pesa umelipwa ama hujalipwa?
Mimi nakula pesa.
Ndio sasa huyu mbaba ndiye alijiforce
Wewe toka.
Tuna angalia.
akanilipisha.
Nataka tukue heshima mzuri, kaa chini.
Heshima gani? Nikae chini nikubali false allegation kunihusu?
Kama aya, subiri tusikize kwanza, kaa chini kwanza, nataka tusuluhishe maneno. Maana yake mimi naibika mbele ya kamera, mimi naibika.
Unasuluhisha aje? Unaibika nini?
Mimi wacha nikwambie kitu kimoja, kama kweli allegation ya kwamba they false, tulia, kuja chini tuzungumze mambo pole
Ah.
Hata
pole kama watu wakubwa.
Mimi sijuangi kitu.
Muriuki mimi nilikuwa nakutetea juu kwa sababu dawa yenye umepewa nje imekufurisha hata mwili by the way. Hautaki kujitetea ukweli.
Kwa hivyo unamaanisha kwamba nilikuwa nakula sasa wewe, kwa hivyo wewe nilikuwa niwekea, si yeye.
Mimi nilikuwa nakuwekea. Ni yeye ndiye alikuwa ananipatia hizo vitu
Kwa hivyo inamaanisha kwamba you want to kill me.
Si yeye anataka, lazima
nakukila aje?
Muriuki amekuwa hivyo tukiwa
afuate masharti.
Hapana, si wewe.
Wewe, si ulikuwa unafuata masharti zake ukiwa kazini?
Si ndio, si huyu alikuwa ananipatia madawa, niwekee kwa chai, nifanye nini, alafu mnanikataa.
Hata yeye anafuata masharti. Hata yeye.
Haya.
Zingine paka ulikuwa unaweka kwa mdomo ati ukiongelesha sijui ati pesa zitoke. Hebu tutauliza Mweni kwanza, Mweni lazima nitamtafuta. Namjua paka kala yake.
Huyu si Mweni.
Nasikia ni msichana mwingine mwenye alitanga hizo vitu kutoka Ukambani.
Mweni ni nani? Let me ask you. Ile siku nilikuja kwa nyumba nikakunywa chai, uliniwekea hizo vitu za Mweni kwa chai?
Yenye nilikuwekea ni tangawizi.
You see?
Si tangawizi, witness. Mimi ndio niliweka hizo vitu.
Hiyo angalia.
We, tangu lini tangawizi ikawekwa kama chai imeiva?
One by one.
Kwanza alikuwa analala nje, alikuwa analala anajisahau.
Upishi ndio tofauti.
Wewe, usinitutumie
Upishi ndio tofauti mpenzi.
Wewe acha usinitetee, najua kujitetea.
kupika.
Na si ati kujitetea, I'm saying the real thing, the reality.
Yes, ongea. Uliniwekea nini kwa chai?
Sukari.
Kwa hivyo
Haikuwa sukari.
Sukari, tangawizi na majani.
Haikuwa sukari. Hata kama mimi ni mfala wa Uganda, unaweza kuwekea mtu sukari.
tangawizi ina taste aje? Ile inakuwa kalikali kidogo, hiyo ndio tangawizi.
Hiyo ni sukari.
Oh.
Ama kwani ka ukali fulani, ka utamu kitamu, ka ukali utamu, eh? Ilikuwa nini hiyo? Ndio tangawizi hiyo?
Unajua uliweka hivyo juu ulikuwa umechanganyikiwa pia wewe.
Ah, nitoe tena secret ya mwisho ndio unichape sasa niende Uganda vizuri.
Wewe tafadhali.
Kuna siku alipiga chapa kakalia hivi hivi kwa jikoni. Nimesema ukweli.
Bwana Sano. Bwana Sano. Sisi
Alafu hiyo chapo akakataa hata akaninyima, na venye napenda chapo, anaenda kukalia chapo na rotate hivi.
basi. Wewe ulikuja kula chapo, ulikuja kufanya kazi wewe. Ha? Ulikuja kula chapo kwa nyumba ya huyu msichana, ulikuja kufanya kazi Kenya.
Wewe acha kuteteana wewe.
Senye ulisema nisipige
No,
Ulikuwa unaenda kukaliwa chapo ukifanya nini kwa
chapo.
mnaongea hapa.
wenyewe?
Ngoja ngoja.
Kwako ya we.
Ili awe ngoja. Hizi ni vitu gani anaongea by the way?
Si ni ukweli?
Huyu amekuja.
Ulikale chapo. Ah. Sasa nimeuliza.
Wewe nimekwambia
Wewe kwako ushakaliwa chapo ndio uende kukaliwa chapo kwa wenyewe.
Ulikale chapo, ukaleta kwa meza. Ah ah.
usiniache.
Ni nini wewe?
Ah, tulia tulia.
Ah, tulia.
Muriuki, zuia zuia hizi nini.
Niokoe, niokoe huyu mama asiniue.
Hata siwezi bishana yeye mimi.
Ni nini bana huyu msichana ule umemwita afanye?
Ngoja, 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 ngoja.
Najaribu kuokoa Muriuki, anaona kama namdanganya.
Wewe toka.
Tulia.
Wewe toka.
Ah, ulikalia chapo ukaleta kwa meza shuali. Chapo. Oh. Ndio maana tumbo inanumanga siku hizi, acha nikae chini. Mtoto attack.
Ni nini?
Ah ah.
Ngoja, ni nini ako na nini by the way?
Ah. Ah.
Mbona anaongea vibaya kunihusu?
Unajua niko na Mesano, niko na ugonjwa wa pressure.
Mbona anaongea vibaya? Hiyo vitu wasifanyi, sukufe.
Unajua ulikalia chapo ukaleta chapo nikakula.
Sukufe.
Chapo ni ama nyama tako.
Sukufe na huko. Ala.
Wenda ulikuwa unaenda kukaliwa chapo kwa wenyewe, kwako ishakaliwa. Ndio uende ukakaliwe chapo kwa wenyewe. Si hata ningekuwa mimi ningekupakia mpaka mafi wewe.
Mimi ni mjinga, ngoja, mimi ni mjinga sana, niende nikalie chapati.
Ndio pesa zitoke vizuri.
Pesa gani?
Si zenyewe ulikuwa na sijui.
Pesa gani? Kwani hiyo ndio uchawi aina gani?
Si uliniambia aje? Ulikuwa unataka promotion juu ya pesa. Sasa promotion ndio hiyo. Aha. Nakupatia chapo.
Nilikwambia lini? Nishaikaa nawe chini nikakwambia anything? Sijawahi, sijaikaa nawe chini nikakwambia kitu.
Ulikuwa unapatiwa promotion ya nini?
Sasa mimi naomba hii kitu put off that camera, tuongelea kitu nje ya wazee, nje ya chini ya wazee, tuanze ndoa yangu irudi kasawa. Hii mambo ya allegations inaekelewa hii mambo, huyu atangalie ndoa yake, huyu atafute njia ya anarudi Uganda.
Nakwambia Fanis. Unaona nini Fanis?
Sirudi.
Mimi ndio nilikutoanisha huko.
Mpaka niambie ati nilifanya nini?
Nitakuvukisha boda.
Mimi nitoka kwa past. Ho, unajua hata mahali nitoka ni wapi? Hata hujui. Wewe ni mwanamke mjinga sana, mchawi. Wewe mimi sijai kuwa mwanamke kama wewe.
Wewe ndio mwanamke mjinga. Unaongea hivyo, hujui kama ndoa yako vile
Mimi sijai kuwa na mwanamke.
Kaa chini, nimekuambia utulie hapo.
itakuwa.
Wacha kubishana na huyu.
Unaniharibia maisha yangu.
Hakuna kitu. Huyu mwenye wanaume wanne, imagine hata ana aibu.
Oh, so umetake advantage. Umetake advantage ya hiyo, si ndio?
Hakuna. Juu nilikuwa nawajua wote. Hakuna mtu kwanza Pastor Eric, imagine mtu wa Mungu kakuja ukamdisappoint hivyo.
Ladies, ngoja kidogo. Ladies and gentlemen, hii show haiwezi endelea bila Mo kwa sababu lazima tujue what exactly was happening in that house, ndio? So let's meet in a bit. Vipi hapa?